Kwa kiasi gani huwa mnaona kama mnashushwa heshima mnavyoitwa kama CCM B huko mitandaoni?
Asante sana kwa swali lako. Unajua siasa ina ukweli, lakini pia siasa ina propaganda. Ukiwa unaelezwa maneno fulani hata kama yanachoma, lakini ya ukweli, mwanasiasa wajibu wako ni kuyakubali. Lakini ukiwa unatupiwa propaganda na uzushi, wajibu wa mwanasiasa ni kupuuza na kufocus kwenye kazi zako. Tangu tulipoanzisha chama hiki mpaka hapa tulipofikia, yako maneno mengi ya ukosoaji wa ukweli tumeambiwa, na hayo tumeyachukua katika kujiimarisha. Lakini yako pia maneno ya propaganda yamesemwa dhidi ya ACT Wazalendo, na sisi uamuzi tulioamua ni kuyapuuza. Moja ya maneno ya propaganda ambayo yameelekezwa kwetu ni maneno kwamba eti kwamba chama hiki ni CCM B. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, propaganda huwa haiishi muda mrefu. Tazama ni akina nani waliipika propaganda hiyo na leo wapo katika hali gani? Wapishi wengi wa propaganda hiyo walikuwa wanatoka Chadema, kutokana na ukweli kwamba ACT Wazalendo sehemu ya waanzilishi wake walitoka Chadema. Kwa hiyo kutokana na uhasama uliokuwepo ndani ya Chadema, basi wakaona watutupie propaganda hiyo. Lakini hivi leo wale wale ambao walikuwa wakielekeza propaganda hiyo kwetu sisi sasa wapo katika mivutano na hawaielekezi tena ACT. Baadhi yao wamekwenda Chauma. Kwa hiyo sasa CCM B mpya katika game amekuwa ni Chauma. Ukitazama maneno, baadhi wamebaki Chadema wanawashambulia wale wa Chauma, na baadhi wamebaki Chauma, na hawa waliokuwa ndani ya Chauma baadhi yao walikuwa sehemu ya wapishi wa propaganda dhidi ya ACT. Hiyo ndio sifa ya propaganda.